Mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Kurumba Albabas, mwandishi msomi, nikiwa nafuatilia kisa cha mtoto Happy ambaye kuna kina mama wawili wote wanaeleza kwamba ni mtoto wao. Happy ana miaka 10, amelelewa na mama mmoja kwa miaka 10, yuko darasa la 3 katika shule ya msingi Kaloleni. Tuko hapa maeneo ya Kaloleni pia karibia na stendi ambapo anafanyia kazi mama ambaye amejitokeza baada ya miaka 10 na kudai kwamba Happy ni mwanaye. Mama, habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani? Geukia huko.
Neema Matias Suzu.
Neema. Happy unamfahamu?
Alikuja kunitafuta hapa kama mama.
Kama mama. Wewe ulikuwa unamtafuta Happy kabla yeye kuja kukutafuta?
Nilikuwa namtafuta.
Happy alipoteaje mikononi mwako ukiwa kama mama mzazi?
Siku moja tulikutana kule Mianzini Deluxe, akawa amepigwa na kichaa. Sasa mimi wakati napika chapati, akawa amesema mama, kumbe alipigwa na kichaa na kuja kunitafuta. Deluxe. Kwa hiyo pale Deluxe yule bosi akasema mwambie aende wewe mtoto. Akawa ameondoka. Kwa hiyo sikumuona mpaka leo. Unaona?
Okay, labda wewe Happy ulimzaa mwaka gani na mahali gani?
2016.
2016. Hospitali gani?
Mount Meru.
Tunaelezwa kwamba walizaa watoto mapacha watatu. Ilikuwaje na hao wengine wako wapi?
Hao wengine wapo huko darasa la kwanza. Wako Nganitele.
Darasa la kwanza 2016.
Ni miaka 5, miaka 6. Wala sio 10, ni uongo mtupu huo, sio 10.
Kwa hiyo Happy ana miaka 5 6.
5 6 ya, sio 10. Kutoka 2016 ukihesabu ni miaka 6 au 5. Na huyo mwingine yuko darasa la kwanza mwakani anaingia la pili. Ambaye ndio wa kwanza kutoka sasa. Na wao wengine wakafuata nyuma.
Sasa Happy wewe ilikuwaje hadi akapotea mikononi mwako?
Tunajua katika maisha. Baada ya kutoka pale labda alipelekwa labda nani kuzikwa mahali ndo kama hivyo.
Kwani aliwahi kufariki Happy?
Si pale pale Mount Meru pana daktari akaniambia unaona kitu kilichotoka? Kwa nini daktari aseme hivyo? Daktari akaniambia unaona kitu kilichotoka. Mimi nikatoka pale nikaenda nyumbani. Kwa hiyo mimi nikamwacha pale.
Kwa hiyo Mount Meru alikwambia amefariki. Kwa hiyo baada ya hapo sasa mtu alifariki, kwa nini tena leo hajaonekana?
Inawezekana. Kwani hao watu unaoona si wengi tu walikuwa wamekufa wakafufuka?
Kwani ulienda kufanya maombi ili Happy afufuke?
Inawezekana Yesu Kristo alipokufa alifufuka na alikufa na miili alifufuka na miili ya watakatifu. Kwa hiyo hata mimi naamini kwamba mtu atakizikwa kesho namuona mtaani.
Sasa si hadi watu wakamwombee, wewe ulifanya maombi maalum ya kusema mtoto wako afufuke?
Sijafanya maombi yoyote lakini naamini hivyo.
Na wakati Happy wewe unamuona ulijuaje kwamba huyu ni mwanao sasa?
Ndio alikuja kunitafuta sasa yeye sasa.
Hapa ofisini.
Mimi niko tena naosha vyombo hapa kaja mama, namtafuta mama yangu anaitwa Neema, ndio huyu hapa sasa.
Na mama yake kweli pia yule mwingine anaitwa Neema. Ulijuaje kama ni wewe?
Nilijua ni mimi kwa sababu mtoto amekuja yaani muonekano wake alivyokuja nao alikuja muonekano wa tofauti. Kwanza alikuwa na njaa hajala, anahitaji chakula, alafu pia kaonekana roho ya kunipenda, yani kama vile ndio mama mzazi kabisa. Unaona?
Na wewe ukaamini kabisa huyu ndo wa kwangu.
Ndio nikajua nikaamini.
Ushahidi mwingine ambao labda polisi, kwa sababu kesi iko polisi, uliopeleka ambacho kikakuonyesha au wanakifanyia utafiti kujua kama ni mwanao ni nini?
Wao walitoa nini cheti cha kuzaliwa. Na mimi nikatoa ile kadi ya kliniki. Kwa hiyo sasa walivyoamua wale walivyotusikiliza na mtoto wakasema tunataka ukweli kutoka kwa mtoto. Mtoto sema mamako ni yupi? Akasema ni yule. Basi polisi wakasema yameisha, waondoke na mtoto wao.
Na kwa hiyo yule mwingine ndo alipewa Happy.
Ndio alipewa Happy.
Wewe ulionekana sio wa kwako na umeridhika kabisa sio wa kwako.
Sio wa kwangu. Na nimeridhika kabisa.
Sasa unaridhikaje wakati mtoto ulidai ni wa kwako alafu unaambiwa sio?
Nimeridhika kwa sababu mtoto amenikana.
Mtoto mwenyewe hajakukubali.
Ameje nikubali. Kwa hiyo alivyonikana nikasema basi ni aende huko kwa huyo mama yake.
Haijakuuma mtoto kukukana?
Imeniuma sasa nifanyeje sasa? Hata kama imeniuma lakini ameshanikana yeye mwenyewe, amesema mama yangu sio huyu, ni yule pale. Kwa hiyo mimi nikasema basi waende huko huko.
Yule mwingine alituonyesha cheti cha kuzaliwa kimeandikwa Happy. Wewe kadi yako ya kliniki ilikuwa imeandika mtoto anaitwa nani?
Haijaandikwa mtoto yoyote pale kwenye ile kadi. Ila ni ile kadi ya kliniki ambayo nilikwenda kujifungulia yeye.
Kwa hiyo kesi sasa hivi hautaki tena, umekubali Happy.
Sitaki tena huyu mtoto aende huko alikoambiwa. Kuanzia sasa hivi hapa, aende kwa huyo mama yake huko kwa alikoambiwa.
Hujatoa laana kwake?
Sijatoa laana yoyote. Yaani aende kwa mama yake huko alikosema kwamba ndio mama yake. Alionekana kabisa hapa mbele ya watangazaji kama nyie.
Babake ya Happy ni nani?
Sasa baba yake ni nani tena wakati ameshasema mama yake ni huyo huko tena?
Na wewe ulikuwa unafahamu babake ni nani huyu mtoto?
Babake alipo tuliachana, sijui hata yuko wapi sasa hivi.
Yeye ni Mtanzania, mzungu, Mwarabu, nini?
Ni Mwarabu kutoka Yemen.
Ni Mwarabu. Kwa hiyo sasa Happy mbona hajachukua kitu chochote kwenye Uarabu, hata weupe wako basi?
Ni katika mazingira magumu ambayo yuko. Lakini mwanzoni ungemuona tofauti.
Kwa mazingira ingekuwa mazuri, huyu ni mzungu, ni Mwarabu kabisa.
Kabisa kabisa.
Kuna watu wanahisi labda akili hazijakaa sawa katika hili.
Hasa upande wako wanahisi kama labda akili hazijakaa sawa, ndio maana unang'ang'ania mtoto. Unazungumziaje hilo?
Inawezekana, na ndio maana polisi wakasema huyu mtoto sasa aende kwa mama yake sasa.
Kwa wewe akili zako ziko sawa sawa?
Ndio kama hivyo sasa mlivyoelezwa.
Sasa wathibitishie watu kwamba wewe uko timamu, akili iko sawa na unachokiongea unakifahamu, wanakutazama.
Akili yangu iko sawa. Na mtoto mwenyewe kwa sababu amekana amesema mama yake ni yule. Polisi wameshatoa uamuzi kwamba aende kwa mama yake.
Na kwa sababu wewe pia umeshindwa kuthibitisha kwamba ni mwanao, ndio maana polisi wametoa uamuzi.
Uamuzi ndio huo sasa.
Kwa hiyo limeisha hili.
Ilimeisha kabisa na polisi walisema waondoke waende na mama yake.
Je, utamsaidia yule mama kutunza kwa sababu umeshampenda Happy?
Nitamsaidia nini wakati sina, wamesema sio mwanangu. Nililipa 3,000 pale shuleni ya chakula cha shuleni.
Wakapokea kabisa.
Wakapokea shuleni 3,000 nimeenda kutoa chakula. Kwa sababu anakuja hapa every day kudai chakula. Nikatoa shilingi 3,000 pale kwa mwalimu mkuu nikalipa. Unaona?
Kwa hiyo tunafungaje huu mjadala kwamba umeridhika kabisa?
Huu mjadala mimi nimeridhika na umeisha kwa sababu nimeshalipa kule na kule. Polisi wamesema mtoto aende kwa mama yake alikomsema.
Kwa hiyo mapacha wenzake wa Happy wako wapi wale wawili ulisema walijifungua watoto watatu?
Wako Unga Limited.
Na wenyewe wako darasa la ngapi?
La kwanza mwakani wanaingia la pili.
Yeye yuko la tatu, huyu genius alirushwa haraka haraka sana. Haya bana, huyu ni Neema pia, mama wa Happy wa pili. Mwenye jukumu la kusema huyu mama ndo mwenye haki ya kuwa na Happy. Ni vyombo ambavyo vimepewa mamlaka kuendelea kufanya uchunguzi, lakini wewe pia kwa macho tu ukimwangalia huyu na Happy, ukimwangalia mama yule na Happy, unaweza ukawa ni hakimu wa kutumia logic na reasoning ya kusema kwamba ni nani mama mzazi wa Happy. Swala hili linaendelea kuchunguzwa jeshi la polisi. Panapo majaliwa polisi nao wataleta ripoti yao ya kuthibitisha ni nani kati ya hawa kina mama wawili wenye mamlaka ya kuwa na Happy. Kuna tuhuma kwamba umesema wakikuzuia Happy utampotezea Unga Limited.
Si kweli, ni uongo. Si kweli.
Si kweli?
Tampotezeaje wakati mwenyewe ndio mmoja kunitafuta hapa?
Wanasema utampoteza hataonekana tena.
Kwanza mimi hata sina muda huo. Mimi sina muda huo.
Kwa hiyo wawe na amani, hautamfanya chochote.
Wewe na amani kabisa. Mimi sina muda huo kabisa.
Si ndio eh? Basi sawa, mimi naitwa Korumba Le Babas, mwandishi msomi, na hii ilikuwa ni Global TV. Weka comment yako hapo chini kistaarabu. Instagram nafahamika kama Le Babas, wakati Global TV inafahamika kama Global Publishers. Kwa heri.